Ninakukaribisha tena katika kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Usiache kusubscribe na kushare kwa wengine masomo haya ambayo ni ya muhimu. Siku ya leo nataka tukazungumzie kwa habari ya kanisa. Siku ya leo tutaenda kujifunza kwa habari ya kanisa, maana nimegundua 70% mpaka 85% ya Wakristo wengi duniani hawajui maana halisi ya kanisa. 70% mpaka 85% watu hawaelewi nini maana ya kanisa. Watu wengi wanafikiri kanisa ni majengo. Wanasema bwana, mimi ninasali kanisa lile la vioo, mimi nasali kanisa la ghorofa, mimi nasali la malumalu, mimi nasali bwana kanisa la mabati. Wanafikiri majengo ndio kanisa. Lakini kuna watu wanafikiri madhehebu ndo kanisa. Utasikia bwana, mimi niko EAGT, mimi niko TAG, mimi niko Pentecost Holiness, mimi ni MKKT, mimi bwana ni Mluteri. Wanafikiri madhehebu ni kanisa. Lakini nataka niwaambieni kitu kimoja, kanisa si jengo. Kanisa si jengo. Yaani hata ujenge jengo kubwa la kifahari kiasi gani, bado halina hadhi ya kuwa kanisa. Nasema kanisa si dhehebu. Kanisa si dhehebu. Sasa kanisa ni nini? Kanisa ni nini? Kanisa ni kusanyiko la watu walioitwa na Mungu kwa wito maalum. Kanisa ni ukusanyiko wa watu ambao wameitwa na Mungu. Kwa hiyo watu wote ambao tunakusanyika, tumeitwa na Mungu kutoka huko na huko na huko na huko, na tunapokusanyika sisi ndo tunakuwa maana ya kanisa. Kwa kanisa ni watu, sio jengo. Kanisa ni watu. Yaani kwa mfano ikatokea watu wanakutana chini ya mti kumwabudu Mungu. Wanapokutana kumwabudu Mungu chini ya mti, pale pale chini ya mti litahesabika kuwa ni kanisa, ingawa hakuna jengo. Wakikutana kando ya mti wakiwa wanaabudu hapo, litakuwa ni kanisa, ingawaje hakuna nini? Hakuna jengo. Kwa kanisa si jengo, kanisa ni watu. Watu ambao Yesu amewanunua kwa damu yake, hao ndio kanisa. Sasa maana ya neno kanisa kwa lugha ya Kiyunani lilikuwa linatumika neno linaitwa eklesia. Kwa lugha ya Kiyunani kanisa lilikuwa linatumika eklesia. Eklesia ilikuwa inamaanisha wale watu ambao wanaitwa kwa wito fulani waende kukutana sehemu. Kwa hiyo ilikuwa ni mikutano ambayo sometimes inaweza ikawa ya kisiasa, inaweza ikawa ya jambo fulani. Wanapokuwa wanaongea walikuwa wanatumia neno eklesia, kanisa. Sasa Roho Mtakatifu alipokuwa anataka kuanzisha la kwake, na yeye sasa kusanyiko lake akatumia neno lile lile eklesia, kanisa, ambalo tulipolitafsiri ndio tukalipata neno church kwa Kiingereza, tukalipata neno kanisa kwa Kiswahili. Maana ya kanisa lilikuwa ni lile kusanyiko, watu wanapokusanyika, wanapokwenda kukutana, ile ndio ina maana ya kanisa, haina maana ya jengo. Sasa katika lile kanisa la kwanza walikuwa hawajengi. Walikuwa hawajengi kwa sababu kipindi hicho Ukristo ulikuwa unapigwa vita sana. Kwa hata kuabudu kwao wakati fulani itakiwa wajifiche. Walikuwa wanatafuta mshirika ambaye ana eneo kubwa, walikuwa wanakutana kwake, wanafanya ibada pale, kwa sababu kipindi hicho imani ilikuwa inapigwa sana vita. Kwa wakashindwa kutengeneza nini majengo. Kwa wakawa wanaabudu kwa watu wale wenye nyumba kubwa na wenye nafasi. Kwa kuwa wanakutana pale, wanamega mkate, wanafarijiana, wanatiana moyo katika habari ya imani. Ila baadaye ndio maana unakuta katika kitabu kile cha Matendo, siku Petro alivyokamatwa, Biblia inasema kanisa lilimuomba Mungu kwa juhudi. Lilimuombea wapi? Ilikuwa ni kwa mama yake na Marko, kwa kina Marko pale. Walikuwa wamekutana wanamuomba. Kwa lile ni kanisa, walikuwa wanaabudu kwa mtindo huo. Lakini baadaye ambapo imani hii ikakubalika sasa na serikali na watu wengi, wakaona kwa nini tuendelee kuabudu tena chini ya miti? Kwa nini tuendelee kuabudu tena kwa watu? Kwa nini tusijenge sehemu maalum ya kukutana? Ndipo wakaanza kuyajenga majengo ya ibada. Sasa leo hii majengo ya ibada yanathaminiwa kuliko hata wanavyothaminiwa wale watu ambao wanaingia kwenye yale majengo. Nataka niwaelezeni, jengo halitanyakuliwa siku ya unyakuo. Wanaonyakuliwa ni wale ambao ni kanisa. Kwa jengo halina hadhi ya kuwa kanisa, ni matofali. Umeona, jengo ni jengo. Leo unakuta kanisani vinathaminiwa vyombo vya kanisa kuliko watu. Yaani chombo kikiungua kitatafutiwa namna yoyote kipone, kiendelee na kazi, lakini mtu akaumwa, Mtu akaumwa au asipoonekana ibada kwa kipindi fulani, hakuna mtu mwenye habari naye, hakuna mtu mwenye uchungu naye. Ila kikiharibika chombo, kanisa litachanga, litafanya juu chini, kiendelee kufanya kazi. Sasa nataka nielezeni vile ni vyombo vya ibada tunavyokutana, tunavyovitumia ni vyombo vya mikono, lakini sisi ndio vyombo katika nyumba ya Mungu. Biblia inasema sisi ni vyombo katika nyumba ya Mungu. Sisi ni chombo, kila mtu ni chombo kwa namna ambayo Mungu amemchagua, amemwokoa. Tunakuwa vyombo katika nyumba ya Mungu. Kama tunavisamini vyombo hivi vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, jua kuna vyombo vilivyotengenezwa kwa mikono ya Roho Mtakatifu. Mungu alivyotuokoa, kila mtu amemfanya kuwa chombo katika utumishi wake. Kwa tunaposhindwa kuwajali wale watu, tunajali vitu, tunapoteza sifa ya kuwa kanisa hai la Mungu. Ndio maana kanisa leo limepigwa, kanisa leo limevamiwa, kanisa leo limeingiliwa, kanisa leo lina uchafu wa kila namna. Mpaka ukisoma maandiko unasema hili ndilo kanisa Yesu alilokuwa anasema nitalijenga kanisa yangu juu ya mwamba. Unajiuliza, hili ndio lile kanisa ambalo nasema malango ya kuzimu hayatalishinda? Ndo kanisa hili, mbona limeharibika sana? Uchafu wa namna wote unapatikana kanisani. Leo mambo ambayo tulikuwa tunashangaa dunia zamani kwamba dunia imefika mwisho, yanaingia kanisani. Bora zamani tulikuwa tunaangalia yale mambo tunaona yako kwa nje, tunasema sasa ila watu wameharibika wako nje, lakini leo wako kwa ndani ya kanisa na linakumbatia tamaduni mbovu chafu zinakumbatiwa kanisani. Fundisho la Mungu, maandiko yamepotolewa kwa makusudi, watu wanapotosha maana ya maandiko makusudi, na ni kanisani. Kanisa la Mungu linahitaji neema ya Kristo kuliko kitu chochote katika ulimwengu sasa hivi. Kanisa la Mungu linahitaji neema sana, linahitaji neema. Kwa maana ya kanisa ni lile kusanyiko la watakatifu, watu ambao wamekusanywa pale na Mungu. Hao ndio kanisa ambalo ni mimi na wewe. Tunapokutanika sehemu kumwabudu Mungu, sisi ni kanisa. Sasa kanisa lina maana mbili. Lina maana mbili za kiulimwengu. Kanisa lina maana mbili za kiulimwengu. Maana ya kwanza ya kanisa ni lile kundi lile ambalo linakutana sehemu. Kama nyinyi mnapoabudu huko unapoabudu wewe, lile kundi ambalo mnakutana pale, ninyi ni kanisa. Lakini maana ya pili ya kanisa ni watakatifu wote katika ulimwengu huu, yaani ulimwenguni mote, wale wote ambao wamempokea Kristo, wale wote tunahesabika kwa pamoja tunahesabika kuwa kanisa, ambalo ndio kwa maana hiyo tunaujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Sasa basi, nataka turudi katika misingi ya kanisa la Mungu. Leo nataka tu niwakumbushe watu wa Mungu kwamba kanisa lilipo liko sehemu ya hatari sana. Kanisa liko sehemu ya hatari sana. Liko mbali sana na uwepo wa Mungu. Liko mbali sana. Kanisa limepoa. Leo kanisani likitoka pepo, watu wanapiga picha. Pepo tu, watu wametoa pepo, wanapiga picha, wanashika cameras, wanachukua tukio la kutolewa mtu pepo, wakati ni kitu kidogo sana katika ulimwengu wa Mungu kutoa pepo, kitu kidogo sana, lakini wataikuza kuonyesha kwamba ni kitu kikubwa sana pepo. Leo mtu akiponywa kanisani inaonekana kana kwamba ni jambo kubwa, lakini ni kitu kidogo. Kanisa, matendo ya kimungu yanatakiwa yawepo kila siku, afu yawe ni kitu cha kawaida. Swala la kutoa pepo, kila mtu anatoa pepo, wala si swala la kujisifia sana kwamba mimi na nguvu za Mungu. Hivi fikiria, niwaambieni kitu kimoja. Umemwona Elia alivyokuwa? Umemwona alivyokuwa Musa, jinsi alivyotumiwa na Mungu. Kwa mfano Musa angelikuwa kwenye kipindi hiki, unafikiri kwa watumishi wa namna hii angekuwa na nickname gani? Mtumishi wa leo ukitoa pepo tu unakuta kwenye mitandao unasema mzee wa mapepo. Ukimponya mtu unanilia, ukimwombea mtu akapona pepo, akapona ugonjwa fulani, akipona utasikia mzee wa magonjwa sugu, kiboko ya magonjwa sugu. Kumponya, kumwekea mtu mkono anapona, unajichukulia utukufu namna hii. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani kanisa limepungua katika Mungu.